Na mtazamaji wa Brock Media popote uliko nchini lakini nje ya nchi ya Tanzania, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel hii kwa ajili ya wengine kupata habari mbalimbali. Na leo niko na habari inahusu klabu ya Da Young Africans kutoka nchini Tanzania, na klabu ya soka Tanzania Bara Young Africans Sports Club imemtangaza au imetangaza kukamilisha usajili wa winga wa kushoto TUISILA Kisinda mwenye umri wa miaka 22 kutoka katika klabu ya Renaissance de Berkane ya kule nchini Morocco. Na hii ni kupitia kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Hersi Saidi. Ameonekana akifanya maongezi mafupi na TK Master na kuashiria kabisa raia huyo wa DRC Congo anarejea nyumbani tena kwa mara nyingine tena, si ndio? Pia Young Africans imetangaza ingizo jipya hilo muda mfupi kabla ya dirisha kubwa la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023 kufungwa rasmi Agasti 31, 2022. Lakini pia Kisinda amerejea Yanga akitokea RS Berkane ya kule nchini Morocco iliyomsajili kutoka Yanga pia Agasti 13, 2021, akiungana pamoja na Clatous Chota Chama Triple C ambaye alikuwa anatoka klabu ya soka Tanzania Bara Simba Sports Club. Kwa upande huo unafanya klabu hiyo ya Da Young Africans kuwa na wachezaji zaidi ya 12 wa kigeni akiwemo Fiston Kalala Mayele mzee wa kuwatetemesha, lakini pia Yannick Bangala na wengineo wengi. Klabu ya Yanga itaanza kucheza michezo au mchezo wa kwanza kwa ligi ya mabingwa Afrika mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 2022 dhidi ya Dharani FC Rumbek ya kule nchini South Sudan kwenye dimba la Chamazi pale jijini Dar es Salaam kama mchezo wa ugenini. Wana Yanga wamemkaribisha vizuri TK Master huyu TUISILA Kisinda kutoka RS Berkane, kwa sababu alikuwa anawafurahisha hapo awali kipindi bado yupo Da Young Africans. Hii hapa ni Brock Media na hii hapa ilikuwa ni upande wa habari za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo kila leo tunazisogeza hapa sisi kama Brock Media au Brock Media TZ ndani ya YouTube. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133. Asante kwa kutazama na Mungu akubariki. Tukutane siku nyingine.